Dada, kwa nini kama moyo wako unakataa kwenda, unaenda? Unaweza kubaki nyumbani. Kwani watakulazimisha?
Natamani mdogo wangu kama ningeweza kubaki hapa nyumbani, lakini tayari Peter ameshasema iwapo nisipokwenda katika hii birthday, maana yake ni kwamba niondoke nyumbani kwake. Kiukweli Imelda, sasa hivi sina mahali popote pa kwenda zaidi ya hapa, na ndio maana ni lazima tu niende, japo sio kwa matakwa yangu. Moyo wangu haunisukumi kabisa kwenda katika hii party, na ni party ambayo isiyonihusu, kwa sababu hata kama kaka yangu ameoa katika hiyo familia, lakini hatujawahi kuwa karibu.
Itakubidi uwe makini sana dada, kwa sababu huyu mwanamke mimi simwamini. Mwangalie namna ambavyo anavyokufanyia, vituko ambavyo anavyokufanyia. Kweli tu atakubeba akupeleke kwenye pati hivyo tu. Dada, kuwa makini, hata vitu ambavyo unaenda kula, kuwa makini. Ni vyema hata kutokula ukaja ukala nyumbani kuliko wakaja wakakudhuru pale. Mimi najua kabisa huyu mwanamke ni kama shetani. Sijui utajilinda vipi naye, lakini inabidi uwe makini.
Imelda, najilinda mdogo wangu, na natambua kwamba hakuna mtu yoyote hapa anayenipenda zaidi yako, na usiwaze kuhusiana na mimi. Nadhani tu nitakuwa sawa. Wacha tu niende nikaondoe lawama kuliko nikae hapa alafu nikaja kufukuzwa. Nitaenda wapi? Huko kwa kaka yangu mwenyewe alikooa huyo wifi yangu, mimi na yeye hatupatani. Sasa nitaenda wapi? Eh? Ni bora tu niweze kuwasikiliza kwa sasa.
Amanda, tafadhali usitucheleweshe eti.
Nasikia sauti ya madamu akiwa anaita, anakuita.
Hata mimi nimemsikia. Ngoja niende kabla hajaanza kupiga kelele.
This is my wife. Unajua umependeza, yaani umependeza na unavutia sana. Zakala, wewe ni mwanamke mrembo, mwanamke mrembo. Yaani uzuri wako unafanya macho yangu yaweze kuganda katika sura na mwili wako. Mpenzi wangu, wewe ni zaidi ya chombo cha thamani, kwa sababu mtu yeyote akikuangalia hivi, yaani anaona namna ambavyo ulivyokuwa mrembo.
Peter, mbona unazidisha? Unazidisha sifa sasa. Peter, najua mimi ni mrembo. Ni mrembo zaidi ya wanawake wako wote, na ndiyo maana huwezi kuniacha. Nina sumaku. Ninapokuja karibu yako naona namna gani unavyochanganyikiwa. Najua kwamba una baby mama huku ndani, but umestiki kwangu.
Zakala, hebu acha kuwa dramatic mpenzi wangu. Ungeweza tu kusema asante bila kuzungumza hayo mengine. Sote tunajua nimefanya makosa, na kiukweli kwako ni mwanamke na nusu, yaani ni mwanamke kuliko wanawake wote katika hii dunia, na mimi najionea, moyo wangu unakuwa na furaha na faraja pindi ninapokuwa karibu yako. Penzi langu lote ni la kwako mama, unaweza kuniendesha vile unavyotaka.
Nafurahi kusikia hivyo. Unanipa nafasi kubwa sana katika maisha yako. Hivi nikuulize, by the way, huyu ambaye tunamuita na kumsubiri hapa, yeye ndo mwenye sherehe? Manake sielewi kwa nini anaendelea kutuweka hapa. Anafikiri tutakaa hapa mpaka saa ngapi? Mi nadhani mpenzi wangu tungeondoka, tusije tukachelewa kwenye sherehe, tukaonekana Waswahili bure. Atakuja na basi. Ah, kumbe Tony ndo unatoka. Mimi nilikuwa nimekuja hapa tuweze kuongea kuhusiana na masuala ya kazi. Kama una muda tunaweza tukakaa hata dakika 10 tu. Unaelekea wapi? Mbona mapema leo?
Kiukweli kwa sasa sina muda, lakini tunaweza kuketi kesho. Kuna mahali ambapo natakiwa niwahi na ni sehemu ya muhimu. Nilisema kwamba nitakuwepo na ndio maana nasema ni sehemu ya muhimu. Hivyo, Ana, kama sio jambo la muhimu sana, tunaweza kuketi kesho na kuweza kulitatua. Nadhani mambo yote ya emergency tayari tumeshayafanya na tumeshayatatua. Unanielewa eh?
Ni kweli kabisa, lakini ni kuhusiana na yule bosi mwenye paleti bwana. Amekuwa akitusumbua sana. Nilikuwa nataka tuweze kumtafutia njia nyingine ya kuweza kupata paleti zake, kwa sababu bila kupata hizo paleti ataendelea kutusumbua tu na kuendelea kuandika vibaya pia katika mitandao yetu ya kijamii, jambo ambalo litaweza kushusha Thamani katika kampuni yetu na kuweza kushusha uwezo wa kampuni yetu kwa kiasi. Lakini iwapo tukimpatia njia nyingine akaweza kupata mizigo yake, basi nadhani tutakuwa tumetatua changamoto.
Oh, kumbe ni swala hilo. Basi tayari nilikuwa nimeshamwandikia email na kumwomba samahani kwa sababu ni kweli nimepokea malalamiko yake kwa upande wa email. Kwa hiyo nilikuwa nimeshamjibu, lakini kama una njia nyingine ambayo inaweza kutusaidia sisi kuweza kupata pallet kwa wakati, itakuwa ni vizuri, na hizo zitakapofika tutajua ni wapi pa kuzipeleka ama ni nini cha kufanya. Kama una utatuzi zaidi, unaweza ukaniambia tu, kesho tukaweza kulifanyia kazi. Nadhani tutakuwa tujachelewa.
Sawa basi, hakuna shida. Kwa sababu umeniambia kwamba niendelee, nitajaribu kuangalia ni sehemu gani ambapo tunaweza kupata. Hatutaki kumpoteza mteja. Tunataka mteja aweze kupata best experience katika kampuni yetu. Na hicho ndo kitu pekee ambacho tunachokitekeleza. Asante bosi.
Okay, anyway, utanipatia taarifa vile ambavyo utakuwa umeona kama inaweza kutusaidia.
Hivi wewe, tunakusubiri kama nani? Wewe ndo mgeni rasmi au kitu gani? Unapoambiwa kwamba tunaondoka hapa saa 10, tambua kwamba ni saa 10 kamili. Hatutaki mambo ya Kiswahili sisi. Umesikia wewe Kibaraka? Sio una kazi ya kukaa hapa na kutukalisha hapa mpaka makeup zetu ziweze kuchojoka. Wewe mwenda wazimu eh? Alafu nguo gani hizo umevaa? Si nilikwambia utafute gauni ambalo litakalo kufaa. Eh? Unaenda kuvaa vitu vya ajabu hivyo. Unataka ukamtie nani aibu? Sisi hapa.
Nisamehe sana kama nimekosea, lakini pia sikutaka kwenda na moyo wangu hauko tayari kabisa kwenda, lakini nyinyi ndio mmenilazimisha. Mngeweza kuondoka na kuniacha, ningeweza kutafuta namna nyingine pia ya kuweza kuja, kwa sababu mlisema ni muhimu kwenu. Sitaki kuweza kukwamisha mambo yenu, na ndio maana ninakwenda. Lakini kuhusiana na swala la mavazi, tafadhali naomba usiniingilie. Haya ndo mavazi yangu ninayoyapenda.
Nakujali wewe au kuna kitu chochote ambacho nakujali wewe? Kuna kitu chochote ambacho unanipatia? Eti wewe maskini wa kutupwa. Eh? Mtu usiyekuwa na bahati, umeenda kujibebesha mimba na bado ukawa mfanyakazi. Unafikiri kuna kitu chochote hapa unaweza kufanana na mimi? Ni vizuri hata umevaa hivyo ili watambue madam of the house ni nani na mfanyakazi wa nyumba ni nani. Itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo hapo pia mimi utakuwa umenisaidia. Haya, twende Kibaraka.
Sijui una chuki gani dhidi ya wafanyakazi wa ndani, lakini pia wafanyakazi wa ndani ni binadamu. Kuwa mfanyakazi wa ndani hakumaanishi kwamba eti unakufa au kuna kitu chochote kimepunguka katika mwili wako. Nachukulia ni kazi tu kama kazi nyingine. Na huu ujauzito unaweza kuwa haukupendezi wala umpendezi mpenzi wako, lakini kwangu mimi unanipendeza kwa sababu mtoto ni baraka.
Hilo tutalijua baadaye Kibaraka, lakini kwa sasa hebu twende kaingia kwenye gari tuondoke sisi.
Mwenyezi Mungu, mlinde Madamu Amanda na yule mwanamke mbaya. Yaani yule mwanamke hamtaki mema kabisa Madamu Amanda. Na Madamu Amanda anaenda kwa sababu hana njia. Ninakuomba umlinde katika vinywaji na chakula atakachokula. Arudi salama bila maumivu. Kwa sababu huko anakoenda kiukweli sijui kama kuna usalama. Kwa nini wamemshupalia namna hiyo aweze kwenda? Na kama moyo wa Madamu Amanda ulikuwa unakataa, maana yake ni kwamba hakuna usalama. Lakini Mungu, wewe utaweka mkono wako, si ndio eh?
Imagine my friend Tony left. Nimeenda katika ofisi yake ili niweze kuzungumza naye and he left. Akaniambia kwamba kuna mahali ambapo anatakiwa kwenda. Hivi Tony haoni kwamba mimi nampenda? Haoni kwamba mimi niko katika maisha yake? Au ananichukuliaje mimi ana? Kwamba ni mfanyakazi wake, ni rafiki yake, alafu tu basi hivyo inaisha. Rafiki yangu, nadhani huu ni wakati wa kuweza kujivua gamba na kumwonyesha Tony uhalisia wangu. Labda ameenda kuonana na customer, huwezi kujua. Cha msingi ni kwamba angalau unajua Tony ana mtu na bado una nafasi kwake. Je, iwapo ukienda kumweleza hisia zako, una uhakika kweli ataweza kuzichukulia kwa uzito? Na iwapo akikukataa, huoni kwamba utapitia maumivu zaidi? Kwa nini usiwe tu kimya na ukanyamaza ukaangalia mpaka mchezo unavyokwenda? Labda anaweza akaja akapropose kwako. Hivi unajua zuba zuba utakuta mwana si wako. Hapana, Tony lazima ajue hisia zangu. Lazima aweze kujua kwamba mimi nampenda bwana.
Sina haja ya kuweza kujificha ficha. Mimi na Tony tumekuwa tukiwa tunaonana hivi, tunaoga hivi, tunaonana. Sasa ni kitu gani ambacho hakijui kuhusiana na mimi? Ananijua vizuri mimi Ana pamoja na familia yangu. Tumekuwa marafiki kwa muda mrefu. Lazima nimweleze hisia zangu bwana. Kama yeye haoni, mimi nitamwonyesha. Sawa rafiki yangu, kama umeamua hivyo katika akili yako na una amani na furaha pia, unaweza tu kumwambia, halafu kaangalia mchezo unaendaje. Lakini angalia usije ukaingia katika wimbi la maumivu, kwa sababu kutibu maumivu ni kugumu sana. Rafiki yangu, kiukweli leo nimeelemewa na kazi, sijui hata nawezaje kupunguza huu mzigo. Hao wateja wanataka kunipanda kichwani na ni lazima niweze kuwasaidia wote. Nikwambia kitu Imelda, mimi nina 100% kwamba Tony hawezi kunitamkia hayo maneno, lakini pindi nitakapomtamkia mimi linaweza likatia uzito. Sitaki kumpoteza Tony. Ni mwanaume ambaye mimi namhitaji, ni mwanaume ambaye mimi atakamilisha kila kitu katika maisha yangu, including my own happiness. Sasa nawezaje kumwacha kama hivyo?
Gari liko tayari, tunaweza kwenda sasa.
Hivi Raki, wewe ni mwanaume wa namna gani? Gari liko tayari, tunaweza kwenda. Haujaniona mimi? Haujaniona kama nimependeza? Hauwezi hata kumsifia mke wako? Gari liko tayari, tunaweza kwenda. Wanaume wenzako wanatumia nguvu nyingi sana kuweza kuwasifia wake zao, lakini mimi huyu wa kwangu niliyekuwa naye namlisha, namvisha na kazi nimempatia, lakini anashindwa kazi ndogo tu ya kuweza kumsifia mke wake. Au unaniona mimi kama mdoli? Au sijapendeza? Au sio nguo ambazo ulitaka mimi nivae? Ulitaka nivae nguo za kimaskini?
Maria, sina haja ya kukusifia kila wakati. Tayari wewe ni mrembo na inajulikana hivyo. Wewe ni tajiri, una pesa pamoja na familia yako na una kila kitu ambacho unachokivaa ni cha gharama. Sasa natakiwa nikukumbushe tena wakati vinaonekana kabisa? Sidhani kama litakuwa ni jambo sahihi. Nitakuwa narudia kile kitu ambacho kinachoonekana. Nisamehe sana kama sikukusifia, lakini mimi siwezi kusifia mtu ambaye najua ni mrembo na anavaa vitu vya gharama.
Unadhani hata umenikwaza? Hakuna kitu chochote ulichonikwaza nacho. Najua maskini ni ngumu sana kuweza kutambua kipi ni kizuri na kipi ni kibaya. Raki, hebu linda dhahabu uliyokuwa nayo. Hebu penda ua uliloliona na unalolimiliki. Umesikia? Nikiondoka na kugeuka upande wa pili, njia itakayokupiga sijui nani ambaye ataweza kukusaidia. Haya, tunaweza kwenda. Niseme dereva ama nikuite nani? Maanake wewe mwenyewe umesema gari liko tayari. Hivyo ndivyo watu wanavyowaambia wake zao.
Nimekuelewa. Nimekuelewa, lakini tambua Maria, Mwenyezi Mungu ndo mgawa riziki. Kama ameamua kwamba mimi niwe hivi kila wakati na kuweza kugombezwa, kutukanwa, ndivyo itakavyokuwa. Lakini kama Mungu anagawa riziki kwa kila mtu, muda na wakati wake, basi na mimi naamini ya kwangu bado ipo. Maria, mke wangu, tunaweza kwenda, na natumai leo itakuwepo siku njema sana.
Hiyo ni misemo ya wahenga, ambapo hata hao wahenga wenyewe hawajawahi kusaidiwa na hiyo misemo yao. Lakini kama unaamini katika misemo ya wahenga, sasa mimi nisemeje? Okay, anyway, basi hata mimi naona kama leo vumbi halitotokea. Ni siku ya mamangu, anahitaji kuwa na furaha sana tu, na amealika watu wa muhimu, na nafurahi kwamba mume wangu hujaniaibisha. Umevaa angalau ukapate kuonekana mbele za watu. Alafu jitahidi weka smile unapokuwa mbele za watu. Hiyo sura yenye makasiriko na huzuni utaweka pindi tutakaporudi nyumbani. Twende.
Mume wangu, leo ni siku nzuri sana kwetu. Asante kwa kuweza kukamilisha siku hii muhimu. Unajua bila mkono wako hapa nisingeweza kufika katika hii sherehe maalum kwa ajili yangu. Hapa sasa naonekana ni mke wa kibopa, na natumai wale ambao tuliowaalika hawatatuangusha. Watatuunga mkono katika biashara zetu na pia watawekeza zaidi katika biashara zetu. Binafsi niseme kwamba nakutakia siku njema ya kuzaliwa, lakini pia niseme kwamba mimi kama mume wako Ninakuunga mkono hata katika wakati ambao sitaki kukuunga mkono, lakini bado una namna ya kuweza kunifanya mimi niweze kukuunga mkono, mke wangu. Natumai itakwenda kuwa siku nzuri, kila mmoja atakwenda kufurahia na kuwa na amani. Mke wangu, yale yote ambayo umekuwa ukiyaomba na tumai leo yatakwenda kukamilishika.
Unajua ni nini ninachokiomba mume wangu? Ninachokiomba ni kwamba tuweze kufanikiwa kama familia yetu, tuweze kuwa ni watu ambao wenye kampuni wanaotambulika na tuweze kuliteka soko. Mume wangu, natamani siku moja watu wakituona waone wale matajiri wa miaka kadhaa sasa wapo hapa, na natamani kabisa tuweze kufahamika kila kona na pembe ya nchi yetu. Hicho ndo ninachokiomba, na sisi kuweza kuishi vizuri kama familia.
Basi na mimi niseme kwamba kila aombaye hupewa, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni malango yake nanyi mtafunguliwa. Naamini kabisa nasi tutapatiwa, tutatoka hapa tulipo na kwenda sehemu nzuri zaidi. Mke wangu, happy birthday to you once again. Mimi nakutakia afya tele, kwa sababu afya ndo chanzo cha mambo yote au mengine kuweza kutokea. Bila kuwa na afya njema, hakuna kitu kizuri kitakachotokea kwako.
Shukran sana Gordon, nakupenda sana mume wangu. Tuendelee kudumisha upendo. Tunaweza kwenda sasa, wageni wasije wakatusubiri sana.